Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nguvu za Mungu chanzo chake kikuu ni haya mambo sita. Ili upate nguvu ya Mungu, ili utembee na uwezo wa Mungu, nguvu ya Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya Baba kwenye maisha yako. Yaani uweze kubeba upendo wa Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu, ili uweze kuwa ni mtu mwenye matunda na kuleta matokeo. Haya ni mambo ya msingi, lazima uyazingatie na yataweza kukupa matokeo. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania 14:12, anakwambia neno la Mungu ni hai, lina nguvu, tena lina uwezo, tena ni jepesi ambalo linaweza kugawanyisha, tena linaweza kutambua mawazo ya moyo wa mwanadamu. Sasa neno la Mungu lazima tujue lina mamlaka. Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13, anakwambia tunaona mtu amevaa vazi lililochovya kwenye damu na jina lake anaitwa Neno la Mungu. Sasa tunapozungumzia nguvu sasa za Mungu, kama inavyosema kitabu cha Zaburi 105 mstari wa 4 kwamba mtafuteni Mungu na nguvu zake, nina maana hizi. Kumtafuta Mungu na nguvu zake ni kitu ambacho ni cha msingi kwa maisha ya mwanadamu kama anahitaji kumwona Mungu akifanya jambo kubwa kwenye maisha. Sasa ili uweze kutembea na nguvu ya Mungu, haya ni mambo ya msingi, yazingatie na yatakupa matokeo makubwa kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, mtii Mungu na kumpinga shetani, naye atakukimbia. Mtii Mungu na kumpinga shetani, naye atakukimbia. Watu wengi hatujui namna ya kumtii Mungu na kumpinga shetani. Ukiona kwenye kile kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 mpaka wa 10, maandiko yanasema, basi mtiini Mungu, mpinge shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kusafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia, kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza. Kwa hiyo anachohitaji Bwana Yesu tukijue, anachohitaji Mungu tukijue kwenye kumtii Mungu na kumpinga shetani. Kumtii Mungu ni pamoja na kufata amri zake, sheria zake na yale anayokuelekeza kama mwanadamu. Muda mwingine unaweza kupata maelekezo kupitia ndoto, maono, muda mwingine unaweza kupitia sauti, lakini mwingine unaweza kusoma neno, lakini pia na mafundisho ambayo ni sahihi yanayomtukuza Mungu. Lakini pia kumpinga shetani ni kuacha dhambi, ina maana kujitenga na dhambi. Kuna dhambi nyingi sana ambazo Mungu amezikemea. Soma Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 mpaka 22, lakini pia soma kitabu cha Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8, utaweza kugundua ni nini ninachokuambia. Lakini dhambi zinajulikana, kuna uzinzi, kuna woga, kuna kutoamini, kuna uuaji, kuna ushoga, kuna vitu vingi sana, wa ibada ya sanamu, uchawi, uganga, vyote ambavyo havimpendezi Mungu ni vitu ambavyo Mungu anataka tuviache. Ndio maana siku moja Mungu alimwambia Sauli ati akienda kumpiga Mwamaleki awaue wote, lakini akamwacha mfalme wa Agagi na baadhi ya vinono kama nyara. Kwa hiyo Mungu akamwambia dhambi ya uasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Kwa mtu anayemwasi Mungu ni sawa na mchawi, maana mchawi ameamua kuabudu miungu mingine na kumtumikia shetani. Kwa hiyo na hata yule anayemwasi Mungu, ina maana na yeye ni mchawi, ina maana ameenda kinyume na mpango wa Mungu. Lakini kitu cha pili ni kuishi maisha matakatifu ukitembea na Roho Mtakatifu. Watu wengi tunajifanya kumtafuta Mungu, tunajifanya kumpenda Mungu, lakini hatutaki nguvu zake, hatutaki uwepo wake, hatutaki roho yake. Roho Mtakatifu ni mtu kama wewe, lakini ni Mungu ambaye anahitaji azungumze na wewe, aishi na wewe, akusaidie. Ina maana Roho Mtakatifu yeye ametumwa kama msaada, ametolewa kama zawadi kwa mwanadamu. Yaani ni Mungu aliyeamua kuishi na mwanadamu mbali na udhaifu wetu, ili aweze kututia nguvu, aweze kutuombea, aweze kutusaidia, aweze kutufunulia, lakini aweze kututolea ushahidi juu ya habari ya dhambi, kwamba Hakika asiyemwamini Mungu, ina maana asiyemwamini Yesu Kristo anahesabiwa dhambi. Lakini pia kwa habari ya haki kwamba wote wanaompokea Yesu watakuwa ni wana wa Mungu. Lakini kwa habari ya hukumu kwamba yule mkuu wa ulimwengu ambaye ni Shetani ameshahukumiwa. Kwa hiyo tunapotembea na Roho Mtakatifu tunatembea na mfariji, tunatembea na mwalimu bora na namba moja wa kanisa, lakini pia tunatembea na msaidizi ambaye yeye anatusaidia kwenye udhaifu wetu ili tuweze kuendana na Mungu, lakini pia anatusaidia kwenye kuomba. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 30 ule mstari, ukisoma kile kitabu cha Waefeso utaweza kugundua na kile kitabu cha Warumi. Maisha ya mwanadamu ambaye ameanza kumjua Mungu ni maisha ya mwanadamu ambaye ataweza kufanikiwa. Ndio maana anakuambia kadhalika kadhalika na Roho naye anatusaidia kuomba. Na maana sisi ni dhaifu, sisi ni watu wasiofaa. Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 28 anakuambia kadhalika yule Roho hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi impasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusitoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho. Kwa kama anaijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa anatuombea sisi watakatifu. Kwa hiyo Warumi 8:26 hadi 28 inatuonesha jinsi Roho anavyotusaidia kuomba sisi wanadamu. Lakini pia tuangalie kwenye kitu cha tatu, ili tuweze kupata nguvu ya Mungu lazima tujifunze kusoma neno. Kama nilivyotangulia kusema, neno la Mungu ni upanga. Soma kitabu cha Waefeso 6 sura ile ya 10 mpaka 18. Neno la Mungu ni uzima, tena ni roho. Soma kitabu cha Yohana 6:63. Neno la Mungu ni jepesi, li hai, lina nguvu. Soma Waebrania 4:12 hadi 13. Neno la Mungu ni nyundo. Soma kitabu cha Yeremia 23:29. Lakini neno la Mungu ni nuru. Soma kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5. Lakini pia neno la Mungu lina uweza kuliko chochote kwenye maisha ya mwanadamu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo 1:1 mpaka 5. Sasa baada ya neno la Mungu lazima ujifunze kila siku kutengeneza ratiba ya kusoma, na huu mwaka kuja kuisha, jitahidi umalize Biblia nzima na uweze kuirudia mara nyingi zaidi. Kumbuka tunataka Mungu na tunataka kufika mbinguni, lakini kitabu ambacho ni kidogo lakini hatukisomi na tunamhitaji Mungu. Lakini vile vitabu vya shuleni ambayo elimu ya dunia ambayo ni upumbavu, ambayo haitotusaidia chochote kwenye ufalme wa mbinguni, ndo tunatoa kipaumbele na nguvu nyingi. Hapo ndipo tutagundua shetani anachopambana na mwanadamu ili asimtafute Mungu na asitafute nguvu zake ili amdhuru. Kwa hiyo jifunze kusoma neno na kuliamini, utaona matokeo. Kama unateseka na nguvu ya giza, unaharibiwa na nguvu za giza, unashambuliwa na nguvu za giza, huna amani, huna furaha, soma neno la Mungu, maana neno la Mungu ndo uzima wa milele kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini kitu cha nne, kuomba kwa roho, nena kwa lugha, naomba kwa muda mrefu. Maandiko yanasema tuombe bila kukoma, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Anakuambia tuombe bila kukoma. Lakini Yesu pia anawaambia wanafunzi wake waombe bila kuchoka. Lakini pia tunaangalia maombi ni njia pekee ya mwanadamu kuweza kupata chochote kwa Mungu. Soma kitabu cha Mathayo 7:7, anakuambia omba utapata, tafuta utaona, na bisha utafunguliwa. Lakini Isaya 65 mstari ule wa 24 anakuambia kabla ya kuomba atakuwa ameshajibu na kabla ya kunena atakuwa ameshasikia. Lakini lazima iwepo process ya kutaka kuomba. Kwa hiyo lakini pia anakuambia omba katika kusali, naamini utapokea na yote yatakuwa ya kwako. Lakini soma kitabu kile cha Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa 9 mpaka 13, tunaona Yesu mwenyewe Bwana wetu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Na wewe jitahidi, anza kuomba rafiki yangu. Lakini kitu cha tano, saidia yatima na wajane. Soma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 27, anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwasaidia yatima na wajane na kujitenga na dunia. Kwa hiyo dini safi sio nataka. Kama kanisa alikusaidia, alikwambia uwasaidie wahitaji, wageni, maskini, ina maana hilo kanisa linahitaji sadaka yako, lakini mwisho wa mwisho hautopata baraka. Sasa wengi makanisa hawawaambii watu jambo hilo, ili wasije wakaacha kuwapa sadaka kanisani alafu wakapeleka kwa watoto yatima. Ni kweli unaruhusiwa kutoa sadaka kanisani kusapoti kazi ya Injili, lakini unatakiwa pia uwasaidie wahitaji, maana maandiko yanasema amsaidiaye yatima, mjane au mhitaji ni kama amegusa mboni ya jicho, maana Mungu ni Mungu wa yatima au ni baba wa yatima na mume wa wajane. Kwa hiyo kama hujaanza kumsaidia mhitaji, ndugu, anza kufanya hicho kitendo, kitakuongezea nguvu ya Mungu na Mungu atakuzingira na ukuta kama radhi. Lakini sita, chunga unavyoangalia, unavyosikia, unavyowaza. Mawazo ya mwanadamu ni kama roho. Ndio maana kusoma Mithali sura ile ya 18 20 21 anakuambia kifo na uzima kuwa katika nguvu ya ulimi, na wale wanaopenda ulimi watakula matunda yake. Kumbuka, kabla ya kusema neno unawaza ndani yako, ulimi unakuja kutamka. Kwa hiyo ufikra unazoziwaza na kile unachokinena kina impact. Unapotoa neno lina nguvu, linaweza kutengeneza kitu, lakini pia linaamuru roho fulani kuanza kufanya jambo. Kwa hiyo kama ni roho wa Mungu atafanya kazi kama ukinena kitu chema, lakini roho wa shetani atafanya jambo kama ukianza kunena mabaya au kuwaza mabaya. Kwa hiyo chunga mawazo yako, maana maandiko yanasema Mungu ni Mungu anayechunguza mioyo na kujaribu viuno. Ni Mungu ambaye anapima mioyo ya wanadamu, na siku ya hukumu atahukumu mawazo ya moyo wa mwanadamu. Maana wengi tunaweza tuongee kile tunachokiongea ni tofauti na tunachokiwaza au ni tofauti tunachokifikiri. Wanadamu tunaweza tuwe tunaongea na mtu, tunajifanya ni rafiki, tunatamka maneno mazuri, lakini moyoni tunawaza wafe, waharibike, wateseke. Hayo yote ni uchawi na ni mambo yasiyompendeza Mungu. Kwa hiyo jifunze kutembea katika nguvu nzuri ya Mungu, jifunze kumtumikia Mungu kwa kicho, jifunze kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu ili Mungu aweze kukurehemu na kukusaidia. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia madhabahu haya, uzidi kufuatilia kazi hii ya Mungu na uzidi kuunga mkono kazi hii ili mamilioni ya watu waweze kufikiwa, lakini pia watu wengi waweze kufunguliwa na kutakasika. Mungu ametupa neema, unaweza kututafuta kwa ajili ya vitabu, kwa ajili ya ushauri, unataka tafsiri ya ndoto, unahitaji kufika madhabahuni, unahitaji neema ya Mungu ikuguse, unahitaji kuona mkono wa Bwana, basi sisi tupo Kimara Korogwe. Lakini pia Mungu akupe neema ya kuzidi kujua kwenye majira haya ya mwisho, usije ukapotea njia. Tafuta madhabahu ambayo yana nguvu ya Mungu, yanayohubiri injili ya kweli, ili uweze kutembea katika njia inayompendeza Mungu kwenye majira haya ya manabii wa uongo na walimu wengi wa uongo walioongezeka, ili siku ya mwisho uwe na ujasiri wa kukabili kiti cha enzi cha Mungu. I love you. Thank you for watching.